Naam, karibu katika sehemu ya pili ya mambo magumu kuhusu wanawake ambayo unatakiwa uyakubali hata kama hutaki kuyakubali. Sehemu ya kwanza tuliishia namba 5 na sasa ni namba 6. Mwanamke ni kama ndege, hata umjengee kiota kizuri namna gani au imara namna gani, haitomzuia kurukaruka kwenye miti mingine. Hii ni kwako wewe ambaye unadhani kwamba kumpa kila kitu mpenzi wako itamfanya asitongozwe ama asitamanike kwa wengine. Wanawake ni kama ndege, hata umjengee kiota kwenye mti mzuri kiasi gani, atarukaruka hata kwenye miti mingine. Mbaya zaidi, akikutana na viota vizuri zaidi ya ulichomtengenezea huko kwingine, atakaa huko huko, wewe atakuacha solemba. Fanya ufanyavyo, lakini kudhani kwamba utazuia asiruke au kutazama kwingine ni kujidanganya. Jambo la saba, mwanamke ni kama ngiri. Huko TikTok wanamwita Kasongo. Bila kujali ameacha mume na watoto nyumbani, atajipitisha mbele ya kundi la simba kwa maringo tele. Lengo lake akimbizwe, na kwa sababu ana kasi ya ajabu, anaamini kwamba hawezi kukamatwa. Kuna muda hata mwanamke anakuletea vishawishi vya kila aina, lengo lake umtongoze alafu akukatae. Hichi kitendo cha mwanamke kumtongoza akakukataa kinawafurahisha sana wanawake wengi, na wanawake wengi wanaenjoy sana uwatongoze wakatae. Kwa mfano, kuna siku nilikuta wanawake wanapiga stori, mmoja akasema, shoga zangu, mimi huwa ninaenjoy sana kuona mwanaume anahangaika, anasumbuka kwa ajili yangu. Yaani mwanaume kunisumbukia na kunitesekea na enjoy sana. Hivyo basi wanawake inaonyesha kwamba wanaenjoy umtongoze akukatae, alafu awasimulie rafiki zake, kama ambavyo Mr. Kasongo akikimbia akashinda mbio kwenye kundi la simba, anaenda kuwasimulia ndugu zake nyumbani. Hivyo asikuletee vishawishi ukadhani anakutaka. Muda mwingine anataka kupima uwezo wake wa kukataa. Jambo la nane, siku ukimkuta mkeo au mpenzi wako anachepuka na mwanaume mwingine, ewe mwanaume, tafadhali usigombane na wala usimdhuru huyo mwanaume wala huyo mwanamke. Starehe za mkeo zisikupeleke jela. Kwa nini nasema hivi? Kitendo cha mkeo kuamua kuchepuka na mtu mwingine asikudanganye eti ho ni bahati mbaya. Hapana ndugu yangu, kumtongoza mwanamke yeyote akakukubali sio kwa sababu umemlazimisha au umemshawishi sana, ni kwa sababu ameamua uwe na yeye au ameamua akubali. Hii ni kutokana kwamba kama mwanamke hakutaki, hakutaki bro, hakuna unachoweza kufanya ili umshawishi mpaka abadili msimamo. Kwenye hili najua na ninaamini ninao mashahidi wengi, huenda na wewe ukawa shahidi yangu. Kwa vyovyote vile, yupo mwanamke ambaye ulifanya kila namna, hata kwa kumshawishi kifedha, ukamshikisha pesa mkononi, lakini bado akachomoa. Ndiyo maana ninasema mkeo akimtunuku tunda mwanaume mwingine, tambua kwamba aliamua na alipanga kufanya hivyo. Tafadhali na kusii, ewe mwanaume, usiue kwa sababu ya hisia za mkeo, kuliko ukafia jela kwa sababu ya hisia za mkeo. Kubali yaishe, kubali uanze upya, kwa sababu wanawake wapo wengi. Najua utasema ni ngumu, ni kweli, lakini kuliko ufie kule, bora ufie hapa. Jambo namba 9. Kila mwanamke unayemuona miongoni mwa wengi ambao unawaona kila siku anayo chapa au taswira ya mwanaume anayetamani kuwa naye. Yaani kwa kifupi, mwanaume wa ndoto zake. Kama utakuwa sio wewe, wewe utakuwa wa kutoa kauli za malalamiko kama vile wanawake wote ni nyoka, wanawake wote hawana msimamo, hata umpe nini mwanamke haridhiki. Sio kweli bro, sio kweli kaka. Kabla hujayasema na kuyamaliza malalamiko yote, ngoja nikwambie kitu. Hakunaga mwanamke mwenye kiburi mbele ya mapenzi. Hakuna mwanamke mbabe mbele ya mapenzi.
Hakuna mwanamke asiyeridhika na wala hakunaga mwanamke anayeweza kuchepuka ikiwa wewe ndiye mwanaume wake wa ndoto zake. Narudia tena, ikiwa wewe ndiye mwanaume wa ndoto zake ambaye akiwa na wewe anaridhika kimwili, anaridhika kiakili, anaridhika kihisia. Sasa kama wakwako anakusumbua na kukutesa sana, kuna mawili ndugu yangu. Aidha alikukubali baada ya kuwa amemkosa anayemtaka, au anaona umepoteza sifa za wanaume kwake. Lakini pia usije kuwa unapambana kulikarabati gari ambalo limeshindikana kwa kila fundi, litakutesa mno, lakini bado halitopona. Jambo la 10, mwanamke ni kama simu. Usipoiwekea ulinzi na masharti ya kuifungua, kila mtu ataichezea. Kubali, kataa. Lakini wanawake ni viumbe wanaoendeshwa kihisia. Usipomwekea mipaka, akajua unataka nini, hutaki nini, kwa kujidanganya eti kwa sababu ni mtu mzima basi atajiongeza mwenyewe, bro, utampoteza mkeo tena haraka sana, hata kama mkeo ni msomi wa viwango vya juu. Tambua namna ya kucheza na hisia zake kwa kumpa masharti na misingi ya kuishi na wewe. Mwanamke hatakuheshimu kwa sababu wewe ni mme wake, la hasha, atakuheshimu kwa sababu umeonyesha kwamba unastahili kuheshimiwa. Na hapa ndipo Steve Jobs aliwahi kusema, hatumchagui kiongozi ili tumwambie cha kufanya, bali tunamchagua kiongozi ili yeye atuambie cha kufanya na jinsi gani kinafanywa. Vivyo hivyo hata mkeo, ukikosa dira na misingi ya kuishi naye, nafasi yako atampa mwanaume mwingine. Na kwenye hili wanawake wako smart sana, hata uwe naye kwenye ndoa, nafasi yako ikipwaya ataigawa kwa mwanaume mwingine, hata kama ni kwa siri sana. Nataka nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Mishta Niwa. Bye bye.